STANSLAUS Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana hapa jijini Mwanza.
Kuteuliwa kwa spika wa kugombea nafasi ya uspika Dr. Tulia Ackson, wewe kwa upande wako kama mbunge unaweza ukalizungumziaje?
Kwanza mimi ni mbunge wa kipindi cha pili sasa hivi. Nimefanya kazi na Tulia akiwa naibu spika kwa kipindi chote cha bunge lililopita, na nimefanya naye kazi kwa kipindi hiki kifupi akiwa naibu spika, lakini pia ni jirani yangu. Yaani pale ninapokaa mimi natazama mbele ni kiti cha naibu spika. Kwa hiyo ni mtu ambaye uwezo wake hauna mashaka kabisa, na mimi naweza kusema ni chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwa Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu ambaye ana mahusiano na kila mtu, ni mtu anaongea na kila mtu, ni mtu ambaye unaweza kumfikia wakati wowote ule. Kwa hiyo ni spika ambaye anatambua vizuri umuhimu wa muhimili wa bunge, na sina shaka ya kwamba muunganiko wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mihimili mingine ya mahakama, tutakuwa na muunganiko mzuri ambao unaweza ukatusaidia muendelezo wa kuhakikisha kwamba matatizo na changamoto za wananchi zinazostahili kutatuliwa kwenye bunge zinatatuliwa. Na utafahamu ya kwamba Tulia ni mwanasheria mbobezi. Kwa hiyo na bunge mambo mengi yako kisheria sheria. Kwa hiyo sina shaka ya kwamba ni mtu sahihi kwa wakati sahihi, na mimi nimefurahi sana kwa kweli kumpata spika wa aina yake kwa sasa hivi. Na wanaume tumeongoza kwa kipindi kirefu, na hakuna sehemu imeandikwa kwamba wataongoza wanaume peke yake. Sisi sote ni Watanzania na sote kila Mtanzania ana haki ya kupata nafasi. Kwa leo nafasi iko kwa upande wa kina mama, ni lazima tuone na wao watatufanyia nini kwenye taifa hili, na tumeshaanza kuona cheche. Unapoona cheche za Rais Samia, maana yake ni kwamba wanawake wote watakaopata fursa za kuongoza wanastahili wafate cheche za Mheshimiwa Rais, ili tuone hii nguvu ya wanawake namna ambavyo inaweza ikatuvusha hapa na kwenda wakati mwingine. Kwa mimi nadhani ni mabadiliko ambayo kiukweli yamefika wakati wake, na tunapozungumza mabadiliko mengi, hii na yenyewe ni moja la mabadiliko ambayo pengine yakaifanya Tanzania kuwa ile nchi ya asali tuliyokuwa tunaitegemea kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba anavyofanya vizuri Mheshimiwa Rais ndivyo wasaidizi wake wanawake watafanya vizuri zaidi, kuhakikisha kwamba na sisi wanaume sasa kazi yetu ni kuwatia nguvu, kuwatia moyo, kuwasaidia ili wafanye vizuri zaidi na tuweze kuwa na mafanikio tele, kichukua na haya kina baba kwa miaka zaidi ya vipindi vitano vya urais vilivyopita.
Naitwa Flora Magabe, mfanya kazi ofisi ya mbunge, na mimi ni mshauri, mimi ni mwanahabari. Kwa nimekuta nikiingia kwenye jamii kule, tunakutana na watu wanaingia na changamoto sana. Na watu ambao nilikuta wana changamoto kubwa ni kati ya miaka 6 mpaka miaka 21, ambayo inaonyesha takwimu kati ya wanafunzi 10, 6 kati yao wamekutana na ukatili wa kijinsia. Sasa nikasema kwamba no, lazima nije na kitu ambacho kitasaidia kufanya nini, awareness, just to raise awareness kwa jamii, ili jamii hii ikishaweza kuelewa itaweza kuchukua hatua. Mfano, tayari serikali imeshatoa namba 116 kupitia Wizara ya TAMISEMI ambayo ipo ina mtu ukipata maswaibu au umeona mtu anafanyiwa ukatili, na pia inatoa elimu ili mtu gani anaweza akajinusua na ukatili wa kijinsia, lakini watu hawaifahamu. Kwa hapa kilichopungua kwenye serikali ni kufanya kampeni. Kwa hiki kipindi mbali ya kuwa kinaleta nani, kinawapa wahanga platform, lakini pia kitakuwa kinasaidia kufanya kampeni kwa vile ambavyo tayari serikali ilivyo navyo au jamii yetu ambapo ipo, ili iendelee zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.